Na leo ni tunazungumza tuna mashabiki wa Simba na Yanga, tunachambua magazeti hapa kwa pamoja. Mzee wangu hapa pia ni shabiki wa Yanga. Mzee, heshima yako bana.
Nashukuru, asante.
Kwema, unaitwa mzee nani na shabiki wa timu gani?
Ndio. Mimi naitwa Kaloli Kasonta. Mimi ni shabiki wa Yanga.
Ulikuwa unasema kama hujaipenda Yanga?
Hakuna timu nyingine ya kupenda zaidi ya Yanga. Hakuna kwa kweli. Hakuna. Nisikudanganye, nitakuwa mwongo. Yanga
Mkononi mwako umeshika gazeti na niambie, leo asubuhi wakati unatoka nyumbani wanasema lazima utapita hapa kwenye kijiwe cha magazeti. Habari gani ambayo ulikuwa unatamani hasa kuipitia leo kwenye magazeti?
nataka nielewe waliosajiliwa. Tuangalie vyuma vinavyoingia ndio tujue kwamba timu yetu itakuwa katika mazingira gani mwakani huko tunakokwenda, kwa sababu hapa nyuma imeshatuonesha ni timu nzuri, inajimudu na inajitosheleza.
Yeah.
Sasa tunataka vyuma vingine kama jinsi wanavyoahidi viongozi wetu, wanataka kabingwa tucheze. Wametudanganya huyu Alex katudanganya kitu kidogo sana, lakini katumia akili ya kuzaliwa. Nasema yeye ni yake ni makundi, lakini sio makundi. Kwa mtu mwelewa unajua kabisa sio makundi. Ameona tu atoe hivyo kusudi watu wasio na pressure kama wenzetu.
Okay.
Lakini malengo hasa sisi tunalitaka hili kombe hili Afrika tunalitaka.
Habari kubwa hapo wanaandikaje?
Tajiri acharuka.
Tajiri?
Acharuka. GSM huyo. Hela wana kwake haina shida. Na hela yake inatoka kwa malengo. Anajua anachokifanya. Sio kwamba tu mradi, lakini anatoa kwa malengo. Na yuko vizuri kwa kweli. Tunamwombea tu Mungu amsaidie aendelee na moyo huo. Anatupa raha wana Yanga, anatupa raha, sio sisi. Tunapata raha sana.
Watani kule bilioni 87 zimetumika kule.
Hizo hewa, wewe toka lini muhindi akakusaidia katika maisha yako? Fanya kazi na mzungu, fanya kazi na Mwarabu, mambo yako utayaona yananyoka, lakini sio muhindi. Muhindi mwongo. Muhindi mwongo. Siku zote muhindi ni mwongo. Mimi nishafanya kazi kwa Wahindi sana. Nishafanya kazi kwa Waarabu nikaona faida yake, nimefanya kazi na wazungu nikaona faida yake. Lakini muhindi. Sasa kumbuka enzi ya Stella Abidjan wanakuja kuchukua kombe hapa. Enzi ya kina Azim Dewji, si ndio Wahindi hao? Hakuna alichokifanya. Sasa wewe muhindi atakusaidia nini? Muhindi mjanja.
Ila Mwarabu wenu
Mwarabu yuko vizuri. Kwanza wana hela, wana asili ya hela. Bwana. Waarabu wana asili ya hela kwa kweli. Sio siri. Sio unaona nyumbani kwao kule hakuna shamba, hakuna nini, lakini wanaishi kama wako Ulaya. Wanawazidi hata wazungu wenyewe wanajifanya wao wazungu, lakini wanawazidi kwa hela. Waarabu wako vizuri.
Bana, mpaka sasa hivi Yanga rasmi kabisa, japo wenyewe hamjasema, lakini mchezaji ameshasajiliwa na klabu nyingine. Musonda ameondoka.
Musonda kaondoka.
Unazungumziaje hii?
Mimi nashukuru kwa kila alichokitoa ndani ya Yanga. Hakuwa vizuri sana kivile, lakini bado alikuwa na faida kwetu sisi kwa sababu ya ile nguvu aliyokuwa nayo. Ni mchezaji mwenye nguvu anayejituma, lakini uwezo wake ndio ulikuwa umefikia pale. Alichokitoa kwa mchango wake kwa Yanga inatosha. Mwacha akabadilisha maisha. Mwacha akabadilisha.
Clement Mzize pia anatajwa, Waarabu wanamtajataja sana, hata wakuta ya Mayele yale.
Mimi ya Clement Mzize kwanza sitaki kumbania bwana mdogo. Nataka akaongeze kipaji. Clement Mzize kaja kutoka under 20, watu hawakumtilia maanani sana, lakini kwa sababu ni mtu anayejituma kaonesha. Kwa hiyo kadri anavyojituma ndivyo anavyozidi kuwa mzuri. Sasa kama kuna watu wengine wanataka awe mzuri zaidi, basi wacha akamtumie. Sisi tutapata mtu mwingine. Tutapata mwingine. Mimi nataka ikiwezekana wamruhusu aende. Aende. Tena kwa moyo mweupe kabisa. Aende akaongeze, alafu atatusaidia kwa taifa vile vile. Kuliko kumng'ang'ania tu, kumng'ang'ania tu itakuwa haipendezi. Kama amepata timu waache aende, mwache aende. Mwache aende.
Sasa ikatokea mfano kwamba Engineer Hersi amekuita, mmekaa mezani, asema bana, nataka kusikia mawazo yako, unatamani nani tumwache na nani abaki?
Pale. Mtihani kwa sababu wachezaji walio wengi Yanga ni wazuri. Ni wazuri, walio wengi ni wazuri.
Wache wachezaji watatu tu.
Mimi naona kwanza kuna huyu mchezaji wanamuita huyu kaingia juzi juzi dirisha dogo, nani huyo? Anacheza namba 9 kitu kama namba 9 au 10.
Kangarombo.
Kangalombo. Kangalombo ana spidi nzuri lakini hana control ya mguuni. Spidi yake ya kukimbia yuko vizuri, kwa spidi anayo, lakini unajua ukimbie ukimbie na mali yako. Sasa usione kimbia wakati mwingine mpira unauacha na kwenda mbele na kwa haina nani. Yaani unatakiwa uende na vitu vyote, mpira unao, janja kumdanganya mtu. Kwa kweli Kangalombo hayuko vizuri sana kivile.
Mwingine?
Mwingine pale Mkude umri umekwenda. Mkude umri umekwenda. Japo kwa alitusaidia kwenye Mamelodi lakini umri umekwenda. Hawezi kuwa kwenye ushindani. Mwingine Chama mimi bado nampenda.
Chama bado unampenda?
Bado nampenda. Pamoja kwamba umri umekwenda lakini bado yuko vizuri Chama. Mkude mimi naona wawili hao, Ikangalombo na Mkude. Kwa wageni wengine nani?
Aucho si aende naye, umri umeenda.
We. Ile namba achana naye ile. Ile inatakiwa ibakie kwa kwa. Hao ndio viongozi kwenye timu.
Kumbe.
Aucho tena. We. Ile achana naye ile namba. Ile namba achana nayo kabisa.
Dube huwa anakosa kosa sana magoli, naye aende.
Dube alikuwa hajazoea lakini kishaanza kuzoea sasa hivi unaona kwenye mbio za ufungaji ameonesha kitu. Lakini mwanzoni kweli aliyumba. Lakini kadri alivyoendelea kucheza na wenzake ameanza kuzoea na ameanza kuonesha kitu. Dube amwache, tuendelee.
Ila hata Boka nasikia anavujisha sana Boka.
Boka eh?
Aende naye.
Boka naye naweza nikamruhusu akaondoka. Boka naweza nikamruhusu hata mimi. Boka si mzuri sana kivile.
Duke Abuya?
Mkenya yule. Achana nalo jembe lile. Wewe si muona Mpanzu alitembea? Juzi bila juzi. Hakutembea.
Hakwenda kabisa.
Hakwenda. Niambie mwana.
Bana, mzee wangu ni shabiki wa Yanga na hapo alikuwa anatupangia nani aondoke na nani na nani habaki.
Aisee bana. Mimi nimewapeleka
Sasa kama ambavyo ilivyo kawaida, sisi tukishamaliza mazungumzo yetu tunakupa zawadi ya gazeti ambalo tumelinunua kwa fedha yetu, sawa eh?
simu simpata, nimesha kwenda gari kwenye gari simpati, nimeenda fulani.
Na hapa mzee wangu asubuhi amalize kuongea na simu, tumwachie zawadi yake ya gazeti hili la Jangwani ambalo kwa msingi kwa namna moja ama nyingine asilimia 99.99 ya habari zote zinazoandikwa humu ni habari za wanayanga wenyewe.
Mpaka kesho mchana nitaingia kwa gari, lakini kesho lazima ndio naamka. Lakini mchana nitaingia kwa gari. Basi kwenda kule. Na huyu mtu alikuwa gari yangu nikamshusha ghafla ghafla.
Mimi naitwa Chopa, nyuma ya kamera ni Jacob.